Yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum. Assalamu alaikum ndugu zangu, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Kwa mara nyingine na siku nyingine tena, enayeongea hapa si mwingine ni Daktari Dalali Hakweya Hakweya. Leo nakuletea kijiji, siku ya leo nakuletea kijiji kinauzwa. Hichi ni kijiji kinauzwa. Nikiwa naongelea kijiji na maanisha hichi hapa ni chumba singo kinajitegemea. Hichi hapa ni chumba singo kinajitegemea. Nyumba inatazama kwenye lami, eneo linatazama lami, eneo linatazama lami. Narudia tena kwa msisitizo, eneo linatizama lami. Chumba kimoja kinajitegemea hichi hapa, choo chake ndani. Tukiachana na chumba kimoja tunakuja hapa, ndio maana nikasema kijiji. Hapa kuna chumba na sitting room, unaingia sitting room, unakuja chumbani huku, choo ndani. Yaani unaingia sitting room kwenye mlango huu, una chumba ni dirisha hili la huku. Ukiachana na hapo, unakuja katika chumba kingine kinachojitegemea, kwamba chumba choo chake ndani. Ndio maana ya kusema kijiji, kwamba nasema ni kijiji. Kule mbele katika geti la kuingilia ni mwanzo wa lami. Kuna fremu za biashara ziko fremu tano. Kuna fremu za biashara ziko fremu tano. Fremu tutakwenda kuziona leo. Nimeanzia video ndani, baadaye tukitoka nje ndo tutaona mandhari ya lami na mandhari ya nini, mandhari yetu ya fremu za biashara. Zina wapangaji zote fremu. Chumba cha kwanza nilichosema kina mpangaji, hapa kuna mpangaji, hapa pia kuna mpangaji. Ukiachana na hapo, tunakuja katika nyumba kubwa hii hapa ambayo ndo imebeba biashara zote, imebeba vitu vyote unavyoviona. Nyumba hii kubwa ina vyumba vitatu vya kulala. Katika vyumba vitatu hivyo vya kulala, chumba kimoja ni master bedroom, kuna jiko ndani, kuna toilet public ya watu ambao vyumba vyao ni single, kuna bafu ambao ni ya public ambao vyumba vyao ni single. Unachokiona kule mbele ni eneo lako, ni eneo lote ambalo liko ndani ya hivi vitu nilivyovitaja. Sim tank unaloliona chini yake kuna kisima cha maji. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakweya Hakweya, ambaye Daktari Hakweya Hakweya anapatikana pale Facebook, napatikana TikTok, napatikana Instagram, napatikana channel YouTube, zipo channel mbili. Jina ni hilo hilo moja, nenda nalo katika mitandao yote ya kijamii, andika Dalali Hakweya Hakweya utanipata. Hakuna Dalali Hakweya Hakweya mwingine isipokuwa Dalali Hakweya Hakweya ni mmoja tu. Kumbuka nyumba hii naileta kwa thamani ya shilingi 180,000,000 pesa za Kitanzania, shilingi 180,000,000 pesa za Kitanzania. Kumbuka bei mtokokubaliana na mwenye mali, njoo mbane mwenye mali, njoo mkabe mwenye mali, njoo mgaragaze mwenye mali, isipokuwa katika kumgaragaza kwako unalinda maslahi ya Dalali Hakweya Hakweya. Utatoa 5% pindi pale mtakapokuwa mmekubaliana na mwenye mali kwamba 5% utatoa wewe ndugu mnunuzi kwa kumpa Daktari Dalali Hakweya Hakweya. Kazi yangu ni kutangaza, kazi yangu ni kupromo biashara, sina makubaliano na mwenye mali anayeuza kupata chochote kitu kutoka kwake. Naomba nieleweke. Service charge ya kuonana na Daktari Hakweya Dalali Hakweya Hakweya ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Kwa kazi ambazo ziko ndani ya Chamazi, service charge ni shilingi 30,000. Kwa kazi ambazo ziko nje ya Chamazi, service charge ni shilingi 50,000. Naomba tuelewane. Hii ni hekalu. Naongelea hekalu, naongelea kijiji. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda ndani katika nyumba kubwa kwenda kuangalia. Katika nyumba kubwa tumemtoa mpangaji kwa lengo mteja mnunuzi anapokuja kutazama awe na mamlaka ya kuingia ndani. Kwa hiyo nyumba kubwa iko open, haina mpangaji, isipokuwa wapangaji tumewaacha katika nyumba ndogo tu. Huku nyumba kubwa tumetoa pangaji. Hili ni sim tanki la choo kama unavyoona. Hizi ni chemba zake, kisima cha maji, sim tanki juu. Tutaingia ndani ukapata kuona mazingira vizuri. Asanteni. Tajiri, nimetokea kule unakona kule tajiri, ndiko nilikotokea.
Kisima chetu cha maji ni hichi hapa kama unavyoona. Huku kuna space nayo kubwa vile vile. Ese, shida isikie kwa mwenzio, matatizo yasikie kwa mwenzio, matatizo usiombe yakakukuta, matatizo usiombe yakaingia katika familia yako. Jamaa anauza mali zake kwa kutupa kabisa jamani, kwa kutupa. Mwenye pesa njoo mgalagaze. Ese, mazingira ndo hayo. Sasa moja kwa moja na kupeleka ndani, moja kwa moja na kupeleka ndani ukapate kuona mazingira ya nyumba jinsi ilivyo. Tunapanda ndani moja, tunapanda ngazi moja kwa moja tunakwenda. Anayetizama video zangu awe na bando. Video zangu ni ndefu kwa sababu unaonesha matukio juu ya matukio, tukio juu ya tukio. Hapa ni sitting room. Hapa ni sitting room kama unavyoona. Sitting room kubwa kabisa, madirisha makubwa. Mbele ya macho yako kule ni dining room kama unavyoona. Hii hapa ni dining kama unavyoona, dining hapa. Dining hiyo hapo. Hiyo ni dining. Ukiachana na dining, simama hapa kule ni sitting room. Ukitoka hapo unakuja jikoni. Hapa ni jikoni kama unavyoona. Jiko ni kubwa kabisa, jiko ni zuri kabisa lenye mazingira mazuri. Huu ni mlango wa kutokea uani. Hapa ni store, hii ni store kama unavyoiona. Hii ni store. Ukiachana na store, tunapita katika corridor, tunakuja chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Chumba kikubwa kabisa. Chumba ni kikubwa kabisa, bonge la chumba. Humu unacheza hata mpira humu. Unaweka mpira unacheza mpira humu. Ukitoka hapo, yani hapo unaweka magoli unacheza mpira au basketball. Ukitoka hapo unakuja chumba cha baba mwenye nyumba. Hii hapa master. Hii hapa master. Choo chake hichi hapa. Hichi ndo choo chake. Ukitoka hapo, kumbuka kwamba kuna frame tutakwenda kuziangalia kule. Haya ndio chumba ambacho ni master kama unavyokiona. Chumba kizuri kabisa, mdau wangu, mteja wangu. Ukiachana na hapo, chumba chetu cha pili tunakuja katika chumba cha tatu, hichi hapa. Hichi ni chumba cha tatu. Chumba cha tatu kama unavyokiona, mdau wangu, tajiri yangu. Nikisimama hapa kuna kikodo ambao kikodo hichi kinagawanyisha, hii ni toilet public. Ukiachana na toilet public unakuja huku kuna sehemu ya kuogea bafu ambayo ni ya public na vile vile. Sasa twende nje moja kwa moja kwamba kuna zile fremu za biashara nilizoziongelea. Twende ukazione mteja wangu. Haya ndo mazingira yetu ya nje kama unavyoonekana. Haya, eneo letu la mbele kama unavyoona mdau wangu, eneo letu la mbele liko hivyo, fremu ya kwanza. Eneo lote unaloliona ile. Haya ni mazingira ya nje sasa. Mazingira ya nje kama unavyoona, mazingira yapo hivi mdau wangu. Mazingira safi kabisa. Fremu ndo hizo hapo za biashara, ndio maana nikasema kijiji. Haya ndo mazingira yake. Mazingira yapo hivyo. Hivi ni vyoo. Ndio maana nikasema kijiji. Fremu ndo hizo hapo hizo. Haya ndo Mazingira yalivyo kama unavyoona mda wangu, mazingira safi kabisa. Eneo letu ndio hivyo kama unavyoona. Ndio maana mwanzo nikasema kijiji kinauzwa, na kuletea kijiji, kijiji kinauzwa. Bei nimeshataja 180,000,000 pesa za Kitanzania. Mazungumzo mezani. Eneo lake lina ukubwa wa square mita 1200. Eneo lina ukubwa wa square mita 1200. Eneo lake ni squatter, bado halijapimwa. Dokumenti za mauziano ndizo zinazotumika hapa. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nawapenda sana. Namba zetu za simu, namba zangu za simu ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96. Dalali Hakwea Hakwea. One love, nawapenda sana.